Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Anko Shamte na roho yake ya kianko anko.
Ya kipekee pekee ya kwake kwake tu.
Huyu jamaa unajua ana roho ile ya kibabu.
Anasimama kama mzazi, mtu aliyekuwa Sio unakuwa na ujana kama unajua watu wanamchukulia kama vile ni young fulani hivi, ni young.
babu. Lakini ukija kwenye matendo yake ndio utagundua jamaa
huyu jamaa ni mtu fulani ambaye ana busara zake, mtu mwenye heshima zake mjini, mtu yani watu wasimchukulie hivyo wanavyomchukulia kwamba Anko Shamte atakuwa ni mdogo. Hapana, ni mkubwa sana hadi kiumri. Tunasemaga Mama Dangote anaweza kuwa ni mdogo kwake. Tena anaweza hata miaka hata 5 hata 7 kabisa. Mkubwa huyu.
Ukiangalia matendo yake of course ni matendo fulani hivi. Ndio maana hata watu wengi wanasemaga kwamba anko ana karoho fulani ka kipekee.
Yeah, yeye hata yale unajua huwa hataki kujiweka sana kimbelembele na hizi na labda amchukie Zari, amchukie Hamisa, amchukie Tanasha, lakini watu ndio wanataka kutengeneza kwamba connection kwamba hapa atakuwa anamchukia mtu fulani, hapa anamchukia mtu fulani. Yaani mtu kwa sababu tu umeona hajamposti mtu fulani unasema mbona hajamposti mtu fulani, atakuwa anamchukia vitu kama hivyo. Lakini sio hivyo, mambo hayako hivyo kabisa, umeona. Kwa hiyo Uncle Shamte anatumia busara zake kuwa karibu na hawa ambao ni wazazi wake na wazazi wenzie na Diamond. Anaongea nao fresh, anafanyeje nini, kila kitu kiko poa. Mimi naamini one day, ndio maana kuna watu wengine wanaongea kwamba kwani usifanye utaratibu ukafanya hata Zari arudi, wengine kwani usifanye Tanasha karudi, ufanye basi connection arudi. Maanake labda mimi kama mimi sasa naweza nikamshauri afanye connection ya hawa wote watatu waelewane, yani waanze kuongea, Zari aongee na Tanasha.
Wewe sasa wewe.
Ya mimi yani nimeshakumshauri kama watu wanavyosema kwamba mshauri arudiane na Hamisa, arudiane si na nani, mimi namshauri afanye connection ya kuwakutanisha wote watatu wawe kitu kimoja, kama yeye mzee mkubwa yani. Ndio kitu kinakuwa kizuri zaidi, ina sound sana.
Okay. Hapa naona Uncle Shamte bwana naye kaweza kufanya kitu kwa ajili ya Tanasha bwana.
Yep.
Amemposti Tanasha akiwa na katoto kake kadogo.
Okay.
Kwamba Tanasha na ujumbe ambao unasema kwamba ameandika leo Kiingereza bwana.
Mtaalamu, lugha ipo, yai lipo limelala kabisa yule mzee. Yaani sio la kubabaika. Yai lipo kabisa.
Anasema leo ni siku yako pendwa mtoto mdogo. Heri ya siku ya kuzaliwa ya kwako ya kwanza. Anasema kwa kweli hii ni siku pendwa sana. Natumaini hautoikumbuka, lakini sisi sote tutaikumbuka kwa sababu ni siku special Kwako.
kwako.
Kwamba yule mtoto hataikumbuka sababu ni mdogo.
Ya, bado ni mdogo, hajui kitu chochote.
Lakini anasema kwamba wao wataikumbuka.
Itabaki kuwa kama kumbukumbu
kwa sababu ni siku special sana
kwako. Okay.
Anasema kwamba ukue vyema inshallah babu. Ulizaliwa tarehe 2 Oktoba.
Lakini kuna Watanzania wanakuambia alizaliwa wiki moja kabla ya kufikia tarehe 2, maana alizaliwa mwezi wa 9. Umeona? Watu wana mambo yao, kila mtu anakuja na la kwake, kila mtu anakuja na hivi na hivi, anaongea la kwake, kujifurahisha yeye mwenyewe. Hatari sana kumlisha binadamu ni kazi sana. Inabidi ukubaliane na yote ambayo yanayokufesi, yanayokutana nayo, useme tu inshallah Mwenyezi Mungu atabariki.
Huyu hapa anasema kwamba anko, Mungu akulinde sana anko, una roho ya kipekee. Hizi ndio comment za anko bwana.
Yaani ndio waga wengi wanamsifiaga hivyo kwa maana roho ya kipekee. Lakini wanasema usijaji kitabu cover la kitabu la nje kwa kabla hujasoma maudhui yaliyomo ndani.
Anasema kwamba familia ina bahati, naona baba na mtoto tarehe 1, mama na mama wa mama na mama wa baba na mama wa mtoto tarehe 1. Du, hongera sana, happy birthday kwao.
Wangebaki lakini wote ndio ingekuwa inapendeza zaidi. Lakini sasa hivi ndio hivyo washatengana. Yani.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba anko kama anko, anasema kwamba Uncle Shamte, you have a clean heart. God bless you so much. Anasema Nasibu Junior will grow to anasema kwamba to be an amazing young man.
Young man.
Young man, young man. Haya, kuna mwingine anasema kwamba wewe ni baba mwema sana, nakupenda sana baba. Fanya haraka umrudishe Nasibu Junior nyumbani.
Lakini anasema kwamba mtoto kurudi kwa babake hadi afikishe miaka mingapi?
Miaka 18.
18. Naona mambo hawa. Hiyo ni sheria ya Kenya kwamba kumchukua binti kumpeleka kwa babake, kumchukua mwanao kumpeleka kwa babake hadi amefikisha miaka 18.
Kwa maana yake Diamond kumuona mtoto mpaka miaka 18. Lakini mtoto anaweza kamua akamleta, anataka mwanangu asomee Tanganyika International. Sitaki si nini, nataka asome shule ya hapa Bongo Bongo. Kwa hiyo mimi sitaki mniambie si mambo gani. Anaweza kashangaa akaja mapema sana hata kabla hajafikisha miaka 18. Anaweza shule hapa anapelekwa hata Savana huko.
Kweli. Kuna sasa kwamba anko jitahidi kupepelea huyu bibi, maana kibarua kikiisha tu bibi atakufukuza, utakoma uraiani kugumu. Anko kama anko, piga kazi.
Da, hatari sana.
Na maana gani hawa watu wajinga jinga hawa?
Wanamponda kwamba wanamwambia kwamba aendelee kuwa mnyonge na endelee kuwa chini ya Mama Dangote akipepea kibarua chake, kwa sababu ipo siku Mama Dangote atachoka, atamtimua. Maneno ya watu tu, lakini kitu ambacho hakiwezekani. Watu wameshafunga ndoa mpaka jana walikuwa wanasherehekea miaka yao mitatu kwenye ndoa.
Ushafunga ndoa.
Kwa hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani. Sababu kwa kuachana waga kupo, unaweza kusema hakiwezekani, lakini ikaja ikawezekana. Lakini mimi siombei mambo kama yatokea. Sasa wazee kama wanaachana ili iweje sasa manake? Takiwa mzeeshane, mbadilishane na mawazo, ifikie pointi mnaanza kushare historia. Sasa si mkishaachana Mama Dangote anabaki peke yake, unakuwa mkiwa. Uncle Shamte wana baadaye kama ana mke wake, anaweza kaenda kwa mke wake na akaishi maisha ya burudani. Kwa Mama Dangote ndio anabaki shughuli kwake, kwa sababu isemekane tena Mama Dangote na mwanaume mwingine, watamchukuliaje sasa jamii asili wakati mtu mshafikia umri mkubwa kama huu?
Kweli.
Kwa lazima watulie tu, wale burudani, maisha ndo haya, mpaka wazeeshane zaidi na zaidi, waanze kutembea vifimbo. Tunasema ndo maisha fresh.
Huyu anasema kwamba happy birthday katoto ketu kazuri, more life more blessings. Kuna sasa kwamba mzee, unajua kutega hela ise, mtego wako uko vizuri, more life.
Da, ni hatari sana.
Kwa hiyo namuona kama Uncle Shamte anapiga kipunga tu pale.
Mpiga hela yani. Da, kwa sababu hata hatujui walikutana wapi. Yaani ndio tatizo sisi na watu kuja unamjulia mtandaoni, unaweza kumuona kwamba hapa anapiga hela. Na yeye ashazoea hizo, wale watu comment anaziona hizo anapotezea. Mbona wanakaa hata kwenye vikao vya familia jamani? Inatabidi msijibizane na watu mitandaoni.
Kikao cha familia.
Kuta Diamond pale yuko pale, wanani watu waambia jamani kujibizana na watu mitandaoni sio vizuri. Kwa sababu kisha mjibu mmoja wengine watakuja pale, watafanyije, wataongea, wataongea.
Sio vizuri.
Kwa hiyo unakujikuta ukimpotezea ukinyamaza, mbona wenyewe tu wanaondokaga, usijibizane nao, haina haja yani. Ndio maana Diamond waga anakausha.
Okay. Kuna sasa kwamba happy birthday NJ. Kuna sasa kwamba happy birthday to you wise man uncle. May God guide your step. Kuna sasa kwamba happy birthday NJ, happy birthday Nasib Tomkaka. Heri ya mfano wa siku ya kuzaliwa kwake mjukuu. I love this lady. Kuna sasa kwamba Tanasha Donna Oketch tunakupenda kwa malezi mazuri. Kuna sasa kwamba katoto kazuri, Mungu akukuze vyema bwana. Kuna sasa kwamba more blessings, more years NJ. Kuna sasa kwamba happy birthday to him. Lakini pia kama una mtoto anayesoma international school na English medium basi okay. Tangazo biashara.
Tangazo la biashara hilo.
Sasa kwamba twin wa Diamond Platnumz kopi sura mpaka tarehe ya kuzaliwa, watu wanajua kujifotoa bwana. Kuweka happy birthday to him. Sasa kwamba babu mwenye kujitambua na kupenda sana wajukuu wake, kwamba babu mwenye kujitambua na kupenda sana wajukuu wake bila matabaka yeyote, Uncle Shamte. Sasa kwamba nimefurahia sana bila faida, bora niache kurudi kundini. Hiyo posti ya mwisho okay. Kuna mwingine anasema kwamba huu ni mwandiko wako kweli anko, ila sio siri yangu, unajua kufungua koki hapo lazima uendelee kuwepo mjengoni.
Da. Ni hatari sana. Kwa hiyo wanahisi yani wanaenda kumponda sana ni asifanye kitu.
Anajitafutia mazingira fulani ya
Kwa maana yake akimposti Diamond anatengeneza mazingira aonekane mtu mzuri. Lakini Diamond anamheshimu yule mzee, anamheshimu sana sana sana.
Sana sana.
Wote hata kina Isma wote wanamheshimu sana.
E bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.